Mwanasiasa wa upinzani alijitangaza kwa kiongozi wa mpito nchini Venezuela, Juan Guaido, amepata mapokezi makubwa na kushangiliwa na maelfu ya wafuasi wake chini ya kauli mbiu "Ndio unaweza", wakati alipowasili nchini humo jana Jumatatu, akipuuza kitisho cha kukamatwa kwake na utawala wa Rais Nicolas Maduro. Alipowasili katika uwanja wa ndege wa Caracas, alipokelewa na wafuasi wake pamoja pia na ujumbe wa mabalozi wa nchi za Magharibi na Latini Amerika na kutoa wito wa maandamano zaidi dhidi ya utawala wa Rais Nicolas Maduro. Akiwahutubia wafuasi wake waliokuwa wakipeperusha bendera za Venezuela, Guaido amesema raia wote watarejea mitaani hadi kile alichokiita uhuru kamili utakapopatikana.
A Venezuela gracias a ustedes, a su movilización y en toda Venezuela. Sintamos que avanzamos hoy un paso determinante en la conquista de nuestra libertad. Esta pequeña victoria de hoy, esa gira por Sudamérica, esa conquista en todo espacio, es gracias al pueblo de Venezuela y eso es motivo de celebración y de homenaje a nuestras víctimas.
Kabla ya ndege yake kutua mjini Caracas, makamu wa rais wa Marekani Mike Pence alimtaka Rais Nicolas Maduro ahakikishe usalama wa Juan Guaido, huku waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo akisifu baadaye kurejea salama nyumbani kwa mwanasiasa huyo.